Anaposema ili uweze kupambana siku ya uovu, anamaanisha nini? Ni hivi. Ni hivi. Hawa exousia, kila mtu wana target naye. Kwa hiyo kwenye maisha ya mwanadamu kila mtu ana siku yake ya uovu. Mwambie mwenzako, kila mtu ana siku yake ya uovu. Yaani siku ambayo wameipanga, wamechora mchoro, siku ambayo wanajua watakupiga tukio, tukio ambalo halitaondoka kwenye akili yako daima, litaharibu balance yako, kwa sababu katika maisha yetu ya kiroho tunahitaji balance. Tunaenda sawa? Kiasi, balance. Sasa hawa wanachokifanya ni wanakutengua, unakuwa hauna, ni Mkristo lakini upande upande. Tunaenda sawa sawa? Ndio maana tuna Wakristo wengi sana hawana msimamo. Ukitaka ujue, we lete hoja ambayo itamfanya aamke huko ndani, kwa sababu kila mtu ana kichaa chake, ila tu kwa sababu hakijaguswa. Ukigusa pale pale, unasema hey, hata huyu. Wenyewe ndio wanachofanya, kumpiga mtu na kitu kizito. Si tunaenda sawa? Wanaweza wakapanga hivi, wakasema ili tumpige na kitu kizito asiinuke tena, ngoja tuone ni eneo gani ambalo tukimpiga huyu mtu hawezi kusimama vizuri. Wanasema kwa huyu muona, piga mtoto, alafu ghafla na mtoto anakufa ghafla. Sisi tunaenda sawa sawa? Sio kwa sababu wana uwezo tu wa kufanya hivyo, lakini ni kitu ambacho ni homework wanakuwa wameifanya muda mrefu. Ndio maana wanapokuja kukupiga wanafanikiwa. Kwa nini wanafanikiwa? Kwa sababu wamejua njia zako zote, wanajua wanakudhibiti wapi, wanapiga hapo. Mwingine wanasema huyu ili tumpige vizuri muondolee mume. Mwingine wanasema huyu ili tuweze kumpiga vizuri, subiri mtaji wake ukifika pale, tukimpiga akiwa hapa atapata njia, ataenda kwa huyu. Sasa mwache afike hapa. Ukimpiga hapa hataenda, hana mtu kushoto, hana mtu, atakuwa peke yake. Na hapa tukimpiga ndio tumemmaliza. Wanakupiga hapo. Na ndio ile sasa unasikia mtu anasimuliaga tu habari za miaka iliyopita.